Niko na machungu zaidi ya kuzaa mtoto. Yaani siku ya leo ndugu yangu, yaani Ayo TV mnanikuta hapa. Kitu ambaye imenikuta hapa ndani. Juzi hapa mimi nikuja kwa mechi nyingine iliyopita. Nikaingia kwa chooni, kijana mmoja akaniambia niwachie simu yako hapa sababu mnasuiwa hapa, watu hawatakiwi kuingia kwa chooni na simu. Nikamwachia. Sasa natoka ndani ile kijana sioni. Nimfutafuta leo nakuja namfutafuta hiyo kijana, nasema nitapooza machungu timu yangu ya taifa isinde. Nafika hata kwenye timu yangu sioni Mayele. Natazama naona Aucho anacheza timu ya wale watu wengine. Nikasema Aucho kukula pesa ya Yanga na ucheze hii timu nyingine ni nini? Ni kanyo tata nje. Kwa nini itokee hii maneno? Na wanecheza nikanyamaza tu. Niangalia nikasema kocha afanye mabadiliko mzuri. He, mara anaingiza ile mchezaji mmoja ilikuwa Yanga. Haina hata mazoezi ngo. Kitumbo ndio hii, enesa kula chibisi, enekula orojo, enekwa hapo.
Kwa hiyo unadhani nani leo akuangushia zigo la lawama kwa matokeo haya leo Masai?
Kocha.
Kwa nini?
Kocha ni asafari ingenisingiingisa mimi. Ningepanua hii suka pale kwenye goli mara ya mwisho ingekuwa inasaidia saidia hata ile golikipa yetu mpira ikipigwa ikamate huku. Kuliko vile ambayo inafanya kutoa Sabarara, kuondoa ile Mudasiri, kwe musanimi ni hiyo hiyo sasa. Na kuweka ile mtu ambaye sio yenyewe. Sasa sisi tunakuwa ni watumwa. Tubaki tusubiri Yanga yetu ilete kombe tu.
Kwa hiyo mmeshakata tamaa na timu ya taifa kabisa.
Haki ya Mungu, mimi ni ya kwanza kukata tamaa.
Kwa nini?
Mimi nasema Waganda inaondoka. Juzi tunaofunga watu hapa hapa kiwanjani wakapanda gari ya Abudi ya Morogoro wale Waarabu. Wakachanganyikiwa. Leo tukajua tutachanganisha hawa jamaa na wenyewe wapande gari waende hata pahala ingine. Wenyewe sisi ndio tunachanganyikiwa hapa. Tunatoka hapa hatujui tunaenda wapi. Watu tunaingia na vitu vya kupuliza, tunapuliza fike masiafu inevimba bure. Mimi niandika andika hapa nabaki tu na uzalendo ya nchi yangu basi, lakini mpira ng'o hamuna. Pi.
Asante sana Masai.
Achena leng manga idwo. Muendelee kusakida hayo kwa sababu inasaidia kutuonesha hii maneno inauma. Ya.